Msomaji, tusomee 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 kutoka mstari wa 19 na 20.
Ndiyo.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
Ndiyo.
Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa dhamana.
Haleluya.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi mtukuseni Mungu katika miili yenu. Ikiwa mimi nilinunuliwa na nilinunuliwa kwa dhamana, kwa hivyo mimi ni chombo cha mwingine na nastahili kumpa utukufu wakati wote. Na ninashukuru sababu ya hii mwili kuwa imegonjeka na ni chombo cha mwenyewe. Najaribu kufikiria mwili ambao umegonjeka na hujanunuliwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninashukuru Mungu sana. Kitu cha kwanza kwa sababu ya kuninunua kwa dhamana. Cha pili sababu ya kunipa Roho Mtakatifu awe anaishi na mimi. So majaribu yale yanakuja sababu mimi ni hekalu la Bwana, hayasuilii Bwana kufanya ibada. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua hekalu haitusuilii kufanya ibada. Tulifungua ile lango na tukaleta ibada na tunaendelea na ibada. Na kwa hivyo kama wewe ni hekalu, hautasuilia Mungu Baba, Mwana na Roho kufanya ibada ndani yako. Na ninapenda hiyo. Bwana Yesu ainuliwe. Alafu tusomee Warumi 8:29 na 30.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 29 na 30. Maana wale aliowajua tangu asili,
Aliyowajua tangu asili,
aliwachagua tangu asili
aliwachagua tangu asili
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wafananishwe na mfano wa Kristo mwana wake.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ndiyo, ndiyo.
Akawahesabia na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita,
Ehe. Hao akawaita,
na wale aliowaita hao akawahesabia haki.
hao waliowaita akawahesabia haki. Hapo kuna hatua mbili nataka uangalie. Ehe.
Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Ehe. Akawatukuza.
Amen.
Hizo ni hatua tatu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na nataka ukujulisha kwamba wokovu wa Kristo ni kitu kimefanyiwa kasi kuliko kitu chochote ambacho unakijua. Dhabihu na hatua ambazo zimetekelezwa ili wewe kuwa mtoto wa Mungu ni dhabihu na hatua ambazo hazina reversal. And that's why nakuambia you are a child of the Lord. Na kama unataka kujua, toroka Mungu na utapata kila mahali yuko. Do you know hakuna mtu ameokoka ambaye hatamalizia kwa Mungu? God will look for you. Hata wale wame backslide, they are still belongs to God. Bwana Yesu ainuliwe. Ikiwa kuna mtu yote amesikia Injili akarudi akadivert, it is still child of the Lord. The hands of the Lord will look for you na atakurejesha. Nakumbuka kuna mwaka niliitwa Kenyatta na dada mmoja akanitumania, na nilipoenda akaniambia, Pastor, nimekuita uniombee wokovu. Nilikuwa tumeshaikutana naye kwa familia yao tukiomba, na nikajua walikuwa wamenialika kama familia tukaomba pamoja, na nikajua alikuwa mshirika wa PCA. Lakini wakati aligonjeka kwa hospitali, hakuita pastor wake, aliniita mimi na akaniambia nataka uniombee wokovu. Nikamwombea wokovu, tukaongea sana neno la Bwana, na kwa sababu tuliongea na Mungu alituhudumia sana hiyo siku hapo Kenyatta, akaniahidi nitakapotoka hospitali nitakuja church yako. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini maajabu ni kwamba baada ya siku mbili kumwacha hospitali alikufa, na ilinikwasa, na nikamwambia Mungu, kwa nini ulikuwa unanituma? Sababu tulipoomba alipona. Tulipoomba, nilipofika kwanza niliomba akapona. Baada ya kupona akaniambia nataka kuokoka. Baada ya kuokoka tukaongea sana, akarudi akanisindikisha, na iko imeonekana ametembea tena. Kwa hivyo hiyo kutembea kunisindikisha mpaka kwa lift, Ilinipea moyo sana. Huyu next week tuko naye kanisani. So baada ya 2 days nikaambiwa ameaga na haikunifurahisha. Bwana Yesu ainuliwe. Na nikamwambia Baba, umenikwasa sababu huwezi ponya mtu alafu sasa. Bwana Yesu ainuliwe. Na baadaye Mungu akanifunza kwamba alikuwa anamuandaa kurudi nyumbani akiwa mzima ili asipotee. Bwana Yesu ainuliwe. Na hapo ndipo nikajifunza mkono wa Mungu ni mrefu kuliko wa serikali. Nataka kukuambia wewe ni mbegu ya Mungu. Umenunuliwa na udhamana wako umeshawekezwa, na mahali umewekezwa hauwezi futwa. Hivyo unafikiria utafanya ati ndio ufutwe, fanya tu, lakini utashangaa finally mahali utakuwa ukipitia kwenye consequences, utajipata ukimuita Mungu. Utajipata ukimuita Mungu na utamalizia na Mungu, because you know God, you will complete the journey with God. Na mtu ambaye anaweza kukufa na aende jehanamu ni yule hajaijua Mungu, lakini yote amesikia Injili na ameonja Injili ya Bwana na ameandikishwa kwenye kitabu na kuambia huyo ni wa ufalme na atamalizia ufalmeni. No matter where you go, no matter what you do, no matter how much you hide yourself, the hands of the Lord is upon you. Na Mungu atakurudisha nyumbani kwa Baba. Akitaka uhudumu atakupea nafasi ya kuishi. Akitaka usihudumu utarudishwa na upande. Na tutakutana. Bwana Yesu ainuliwe. Sijakuja kuwahusia huzuni, lakini nimekuja kukuambia umenunuliwa kwa dhamana iwezi reversiwa. Nobody can reverse you. Nobody can take you away out of the house of the Lord. Sizungumzii hii nyumba, nazungumzia nyumba ya Baba, salvation. Bwana Yesu ainuliwe. Na we are family, ordained family. Bwana Yesu ainuliwe. Ambia jirani, mimi ni familia imefanyiwa kafara. Akujalishi unaishi maisha gani, akujalishi uko na upweke kiasi gani, akujalishi unadharauliwa kiwango gani, akujalishi wewe ni maskini kiwango gani, bora unamjua Yesu Kristo, wewe ni familia iliyofanyiwa kafara. Na kwa Baba unafika. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu hatuhudumii Mungu wakati wa sheria, tunahudumia Mungu wakati wa neema. The grace of the Lord is upon you and me, na imetubeba. Napenda ule wimbo wa mwimbaji alisema, neema ya Bwana imenibeba. Hallelujah. This is what Lord is doing. The grace of the Lord is upon you and is carrying you. Hata wakati ule unaona unapitia hiyo jangwa, ni neema ya Mungu imekupeleka hapo. Na ukitaka kuconfirm hivyo, enda usome kitabu cha Marko chapter 4, utaona the Spirit of the Lord took Jesus to the wilderness. The Jesus the Savior, Yesu Mwokozi, alichukuliwa na neema ikampeleka jangwani. Akawa jangwani 40 days, 40 nights. You understand? Do not complain so much. The Lord is your Father. Jehovah loves you. Jehovah is in you. Is walking together with you. Hallelujah. Mkono wa Mungu hujakuja tu ndio ujase tumbo lako. Hapana, umekuja ujase moyo wako, hekima, maarifa na ufahamu. Na kuna darasa zitakazoletwa ambazo zinanyima tumbo, lakini zinajaza maarifa na ufahamu. Kwa maana darasa za Mungu asidhibitiki kwa tumbo, zinadhibitika kwa ufahamu safi na kwa hekima na maarifa safi. Kwa hivyo no matter the situation, no matter the class you are, the Lord will take you through classes and teach you why you are bought cash. Umenunuliwa. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo kama wewe unatakikana kuwa mtumishi, hakuna mahali unakimbia, utamalizia mtumishi. Mwambie jirani kuwa mpole, utamalizia mtumishi. Kama wewe ni mchungaji, utamalizia mchungaji. Mwambie kama wewe ni muombezi, tii mapema, hakuna mahali utapotelea. Bwana Yesu ainuliwe.
Wakristo wengi bado hawajaingiwa na hiyo kitu. Tu mali yake. Rudi pale kwa Wakorintho. Sisi tu mali yake. Hii jambo bado halijawafunulia. Wewe unajua mali ya mtu ni nini? Oh, mali yangu inaweza kuniambia vile inataka niifanye. Mali yangu mimi sijaiamka saa 9 usiku niende kugurumisha gari nataka kuitumia, anza kuniambia ai saa hii nataka kulala li usiku. Huwa inaguruma inaenda. Hallelujah.
Amen.
Is there to serve me. If we are a prophet of God, we are there to serve God. Na utapitia kikombe ingine alafu uanza kuteta hapo, na sasa unatetesha nani? Na wewe ni mali ya mwenyewe. Usomee tena. Sababu naona kama hiyo jambo haijawashika vizuri.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 na 20.
Ehe. Ehe.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Kitu cha kwanza ni kufahamu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ehe. Cha pili?
aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Ehe. Mliyepewa na Mungu. Sikia, nyinyi, wewe chairman, wewe si mali yako wewe mwenyewe. Yaani sasa wewe ni kitu cha wenyewe tu. Wewe hakuna kitu unaweza bargain. Na unajua how much we bargain, how much we complain. Wewe si kitu chako, wewe ni mali ya mwenyewe. Ehe.
Maana mlinunuliwa kwa dhamana.
Kwa dhamana.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Katika miili yenu. Na uliingia box tu saa ile ulisikia injili ya Yesu na ukaokoka. Mwambie jirani hata urudi nyuma, wewe ni mali ya mwenyewe. Mwambie hata kama unataka kwenda ukunywa pombe, enda ukunywe, iishe, urudi kanisani. Ndio. Mwambie kama kuna kitu ulibakisha huko na unakitamani, enda ukifanye, kitaisha urudi. Sababu Mungu lazima atakumiliki. Ushaingia kwa hiyo deal. Na hakuna kubackfire. Hii haibackfire kwa sababu this deal was about the blood of lamb and cannot backfire. Unajua kuna watu wanatishia wengine wakiwaambia umetenda dhambi, sasa wewe ni mtoto wa shetani. Nani? Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ni matishio. Shetani ana chochote, ni maskini, tena fukara, tena hoye hoye. You are a child of the Lord. No matter what you are going through, no matter where you are, you better submit early and you say, Lord, here I am. Here I am. Wewe ulewe, ukiwa mlevi uko sema, Lord, niko hapa, usinitafute. Usikae kama Adamu anatoroka toroka. Alonso, na uko wapi? Nimesikia ukikuja nikajisunda. Bwana Yesu ainuliwe. This one you can't hide. You know what? The blood of Jesus, the blood of Lamb is ahead of you. Iko hapa usoni pako. Na inakuthibitisha you are the child. Kwa hivyo tulinunuliwa kwa dhamana na tulinunuliwa kwa bei ambayo haina bargaining. There is no bargaining. Bwana Yesu ainuliwe. Na wewe ni hekalu la Bwana. Na ikiwa watu wa zamani wale wa sheria walipotunza hekalu, walipotunza walibarikiwa. What about wewe ukitunza hekalu ambao ni wewe? Unajua wakati mwingi tukiongea mambo ya kutunza hekalu watu wanafikiria kutunza hii nyumba. Hii wachana nayo. Umeikuta tu hapa. Hekalu ambayo Mungu anazungumza uitunze ni wewe. Ambia jirani ni wewe. Na ikiwa watu wa zamani walipotunza hekalu walibarikiwa, basi wewe ukitunza wewe mwenyewe katika njia za Bwana utafanyiwa nini? Tuangalie kitabu, unafikiri naongea kwa mdomo. 2 Samuel verse 6, chapter 6, 11 and 12. Uangalie jamaa hapo alitunza hekalu na akabarikiwa. 2 Samuel chapter 6, 11, 12.
Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa 11 na 12.
Thank you Lord. Ndiyo.
Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edomu Mhiti muda wa miezi 3.
Ndiyo.
Naye Bwana akambarikia Obedi Edomu na nyumba yake yote. Kisha Mfalme Daudi akaambiwa kwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu.
Kwa ajili ya sanduku miezi 3 mambo ya jamaa imebadilika. Naomba tu ufike hapo.
Okay.
Ametunza hekalu la Bwana miezi ngapi?
3.
3. Mambo ya kwake ikawa different. Hallelujah. Ikageuka ups and down. Mpaka mfalme kapelekewa habari. Ukienda hapo chini utaona Daudi aliikujia. Hakutaka huyo jamaa aendelee kubarikiwa. Na sasa ile hekalu umepewa, hakuna mtu ataikujia. Ambia jirani, hekalu la kwako ni la kwako. Tunza ubarikiwe. Haleluya. Hakuna atakayekujia. Hebu wasomee hapo chini mstari wa chini uone Daudi alikujia, wasikie.
Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka kwa nyumba ya Obedi Edomu
Kutoka kwa nyumba ya Obedi Edomu mpaka mji wa Daudi.
mpaka mji wa Daudi.
Kwa nini? Amesikia jamaa amebarikiwa kwa kutunza hekalu miezi 3, mbuzi zake, ng'ombe zake, ngamia zilikuwa zinazaa triple triple, papa papa. Kijiji mzima ikasema, huyu jamaa. Watoto wakawa warembo, bibi akarudi mwa, shamba ikasaa, mpaka wakasema wa. Angalia, can you think about the hands of the Lord within 3 months? Sisi ni wakulima na tunajua miezi 3 bado hakuna kitu kimeonekana kwa shamba kizuri. Si ni muda mdogo sana. Lakini hii Mungu alifanya mpaka kijiji kizima kikajua, the whole country ikajua, Judea ikajua, ikafikia ripoti hiyo Daudi miezi 3. Unafikiri huyu jamaa alifanyiwa nini? Eh? People they were coming with the gift to this family. Sababu ameteua chumba akaweka sanduku la Bwana na akateua waangalizi wa nyumba ya sanduku la Bwana. 3 months Obedi akabarikiwa mpaka Daudi akasikia wivu. Nashukuru Mungu. This one was a physical altar. Now we have the reality altar. Hello? Are we together? We have the reality altar. Where is it? You and me. Wewe na mimi ni hekalu la Bwana, tumenunuliwa kwa dhamana. Tunza hekalu la Bwana, utembee na Bwana, neema ya Bwana ikutende. Miezi 3 Obedi amebarikiwa, the whole city imeleta shida mpaka mfalme amekujia sanduku. Bwana Yesu ainuliwe. Nashukuru Mungu sababu hii hakuna hata Pastor Peter hawezi kujia. I tell you. Do you know in the kingdom of Jesus Christ, whatever you are given by the Lord, you are given. Nobody can take away. My salvation, nobody can take away. My gift, prayer, nobody can take away. My prophetic gift, nobody can take away. My preaching gift, nobody can take away. Do you know this is the kingdom where you can live and enjoy? Whatever you are given by the Lord, nobody can take away. But those days, the days of the law, Obedi amebarikiwa miezi 3, mfalme amekuja amechukua sanduku. Hatuoni Obedi akibarikiwa tena. Hatuoni. Wewe unafikiri Obedi alikuwa anaomba maombi gani? Eh? Si huyo Daudi akikujia hiyo sanduku akufe kwa barabara asiichukue. Wakati aliambiwa sanduku inakuji, sababu amejua kabisa sanduku ndio inafanya abarikiwe. Unafikiri aliomba maombi gani? Hiyo ni vile tu angemwambia, sababu huyo ni mfalme. Sema mtu adhubutu kuigusa. Bwana Yesu ainuliwe. Nyakati zile, nyakati za mwili, physical. Now we are in the season of spiritual. Anybody can enter in and come out. Anybody can access the kingdom of God. Pasia ilipasuka. Anybody can kneel down and speak with their father. We are lucky. Tell your neighbor, we are lucky. Bwana Yesu ainuliwe. Na naomba mshike hii jambo na uzito wake kwamba tumenunuliwa na tumefanyika hekalu la Bwana na Roho wa Bwana ameletwa anakaa ndani yetu, aliaye Aba, yaani Baba. Na tunaweza kuaccess kingdom kulingana na tamaa yetu vile tunavyotaka. Bwana Yesu ainuliwe. Na tunaweza kuprosper kiwango kile tunataka, wala hakuna mtu atatuzuia. Bwana Yesu ainuliwe. Hakuna mtu atatoa Yesu ndani yako. Hakuna mtu atatoa maombi ndani yako. Waje hivyo watu wanasemanga na fulani ameniombea amenifunga. Na shangaa, sisi sio wa sheria, sisi ni wa neema. What I'm given by the Lord, nobody can take away. I'm given by the Lord. The blessing that you are blessed by the Lord, you are blessed. Usipite kajambo kandogo alafu uanze kufikiria mafikiria mabaya ya shetani. Bado ni shule unasoma, sababu umeomba maombi ya kuinuliwa na Mungu ana mpango wa kuinua, na sasa anakufundisha watu watakaoinuliwa wanakaa maisha gani. There is a school of God. Hallelujah. Miezi tatu. Miezi tatu jamaa anabarikiwa. The whole city today ina demonstrate. Mpaka Daudi anakuja anachukua. Bwana Yesu ainuliwe. Na sasa Biblia inatuambia sisi ndiye hekalu la Bwana. The covenant of the Lord is you. Sasa leo hii tukitaka sanduku la agano ni wewe tunaangalia. Wewe ndiye mfano wa sanduku la agano. Because Jesus died for you. Jesus paid for you. You are a vessel of the Lord our King. Wewe ni chombo kiteule. Ukitunza uhusiano wako, ufahamu kumjua, utamani kumjua na kumfahamu, utabarikiwa. Hakuna mtu anahitaji kuchochea kutubariki, tutabarikiwa. Ambia jirani tutabarikiwa tukitunza hekalu la Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ni agano iko wazi. Tukimalizia tusomee 1 Peter chapter 2 verse 2. 1 Peter chapter 2 verse 2.
Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa
Masiwa ya tatizo letu la kumtumikia Mungu sio matumbo, ni hapa akili.
ya akili, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Ili kupitia hiyo maziwa umekunywa, the health mind, the health conscious, dhamiri safi. We can't serve God in any other dimension but from this area. Because this area prepare good heart, good thinking, good heart, pure thinking, pure heart. Hallelujah. Sio ukiona mtu amerarukiwa unasema huyu anafanana mwizi. Kuna wachungaji wamerarukiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Do not judge. Na kama kuna kitu Wakristo wanahitaji kuomba ni hapa. God help me here. This area, this area, this area. Because without this area kuwa safi, hautajua makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. No wonder Paulo anaambia kanisa ya Waefeso, muombe Mungu afungue macho ya kiroho that you may understand and tusome Ephesians chapter 1 verse 18.
Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18.
Ndiyo,
Macho ya mioyo yenu
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake
na utajiri wa utukufu wa urithi wake. Utajiri
katika watakatifu jinsi ulivyo.
katika watakatifu jinsi ulivyo. Tusomee Romans 12:2. Haleluya. Nazungumzia kuoshwa hapa, sababu tatizo letu la kutembea na Mungu sio mavazi, ni hapa.
Warumi mlango wa 12 mstari wa 2, wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe system ya dunia,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
mgeuzwe kwa kufanywa upya nia, the conscious nia,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ili mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ya kumpendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Si useme Mungu dili na hapa na kuhitaji hii area, usinipite leo, nimesikia neno lako, nitipu hii area, nikuelewe, nikufahamu, nilete ibada safi mbele zako. Unajua, between Cain and Abel, the problem was not the seed, the problem was not the offering, the problem ni vile Kaini alifikiria. Kaini hata alikuwa ameongeleshwa na Mungu, akaambiwa ukitenda mema utapata kibali, lakini usipotenda mema dhambi inakuotea mlangoni. Hebu tusomee Genesis. Dhambi inakuotea mlangoni. Alikuwa ameshahatarishwa na Mungu, lakini akakubali kurogeka hapa. Na Wakristo wengi tuna tatizo la hapa. Vita vya kwetu vinatokana na jinsi unavyofikiria. Especially ukipata dada kwa vita na dada, ndugu kwa vita na ndugu, ndugu na dada kwa vita ya maneno, ni tatizo la mawazo na vile anavyowasa vibaya. We need God in this area. Nahitaji Mungu hapa ili niweze kufanya ibada zinazomfikia Baba na zitazoleta baraka maishani mwangu.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema
Kama ukitenda vyema
hutapata kibali,
utapata kibali.
usipotenda vyema
Usipotenda vyema, Kaini, dhambi iko
dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
inakuotea mlangoni. Sikia jamaa, hiyo maneno haikumgusa aone ni wakati wake wa kutenda mema, achukue saka ingine arudi mbele za Mungu. Wivu ulimsukuma, sababu akili zilikuwa zimemwambia sasa Mungu atakuwa anatembea na Abili na mimi ataniacha. Hapa alikuwa amerogeka. Bwana Yesu ainuliwe. Ikiwa Mungu atatusaidia kuwa smart area hii, hata duniani tutakuwa msaada ya watu wa dunia. Tutakuwa msaada ya watu wa dunia. Lakini tukiignore kuwa smart area hii na kuambia hata tuvae marinda inafagia chini, vitu vya ufalme tutasionea viu sasa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sikiwa na wengine. We need to come smart. We need to stop judging each other.
Help me, Father.
Tunahitaji tuache kuangaliana na njia ya kusinyana na njia ya kuangushana, bali tuangaliane kama wana. Ukimwona dada unamwona kama dada yako, ndugu kama ndugu yako, unamuinua.
Oh,
Tuinuane, tuwasane mema, tushikane mikono, tuwe smart hapa, kwa sababu hakuna mtu atafunga baraka ya mwingine.
man. Nina. Oh, yes. Yes.
Hapana. Obedi alitunza madhabahu.
Amen.
Tunza madhabahu ya kwako na Mungu atatembea na wewe.
Asante. Saidia Baba.
Mungu atakosa kutembea na wewe aje? Kama wewe si mlevi, si kahaba, si mtusi, sio mtu wa kulaani, uko safi na Mungu, unatembea na nani? Na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Kaini anaambiwa dhambi inakuotea, unapaswa uishinde, lakini akachagua dhambi badala ya kuchagua kutenda mema. Angerudi achukue saka ingine na aende mbele za Bwana apate kibali kama Abili. Alifikiria sababu ataua Abili, Mungu sasa atakuwa anatembea na yeye. Baada ya kutembea na yeye alilaaniwa. Alilaaniwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na mawazo machafu kama haya yako katika Wakristo leo. Si useme Bwana nisaidie na unifungue kutokana na mawazo machafu, unibadilishe jinsi ya kuona na jinsi ya kusikia, ili niweze kutunza hekalu, nibarikike na kutamani wewe, nifundishe kwa jina la Yesu. This is what Lord desiring to see Tuki understand na tukichange, tukielewa jinsi ya kumfanyia ibada, tukielewa jinsi ya kumwendea, tukielewa jinsi ya kumpa sifa na utukufu. Unajua sisi wote tumekuja hapa tubarikiwe na tunatumaini Mungu afungue malango makubwa sana maishani mwetu, na kweli atafungua. Lakini wacha nikuambie, watu wale watafunguliwa malango makubwa zaidi. Ngojea ushuhuda sawa wakishuhudia, hawataeleza hivyo. Sema nashukuru sababu Mungu amenikumbuka na amenipea neema. Haleluya. Lakini kuna mtu hapo atafunguliwa kamlango katikati. Sikia amekuja kanisa, Bwana Yesu ainuliwe. Mimi nimemuona Mungu amenipa kasi, nimeweza kukomboa nyumba, nakaa kwangu, jina la Bwana litukuzwe. Lakini yule ataenda akutane na milioni 100. Hawezi shuhudia sababu hata tithe hayuko tayari kutoa. Hivyo tu atakuja sababu ni mtoto wa Mungu na hataki kubaki na alama ya hakushuhudia, aseme kanisa, Bwana Yesu ainuliwe, nimeona uaminifu wa Mungu, nimeona Mungu akiwa mwema, amenibariki, saa hii siko vile nilivyokuwa. Ushaisikia shuhuda za aina hiyo ambayo simaliziangi? Shuhuda ambazo hasimalizia. Haleluya. Lakini ukisikia mtu ako chini sasa ile anaanza na Mungu, shuhuda zake zote zinamaliziana, zinaongezewa. Unasikia anasema mimi nimeponywa na sasa naweza kutembea na hata niko tayari kuhudhuria ibada za jioni kila siku. Anaongezea sababu ile furaha. Lakini ngoja Mkristo ainuliwe kabisa. Haleluya. Sikia tu, neema ya Mungu imenitosha, amenikumbuka. Haleluya. Wacha tuache kuwa wachoyo. Wacha tu surprise ulimwengu kwamba Mungu anatenda. Because our God is a father who care and is serious taking care our life. Kile kinatakikana, kaa kama Obedi. Alitunza madhabahu, akabarikiwa miezi 3, mambo ya kwake ikabadilika. What about you? Ukitunza madhabahu mwaka mzima. Hello? Unajua sasa hapa tuko holy, unajua tulitubu, si unajua tuliomba. Lakini unajua kwa nini tulikuwa tunasema Bwana nisamehe? Kuna mtu juzi tuliita Meloni, unajua? Ni wangapi wametusi wiki hii? Unaona? Tuko wengi. Ni wangapi? Unaona? Hata wengi ni kudanganya wainue. Sema shetani ashindwe. Haya, ni wangapi walitusi wiki hii? Haya, ni wangapi walikasirika wiki hii? Kama unafikiria kukasirika. Sasa kukasirika ndio dhambi mbaya kuliko kutusi. Kama ulikuwa unafikiria hivyo. Bwana Yesu ainuliwe. All of us we live by grace. And can you imagine upendo wa Mungu ni mwingi mpaka angalia hayo. Hayo ni Roho Mtakatifu anakusaidia we tubu. Mungu Baba ni mwema kiasi ya kwamba hiyo ahesabu bado amekukumbatia. Anasema it's my daughter, it's my son, is still together with you. Hana hesabu ya hiyo. Sio simame mahali uliko tuombe. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe kwamba Bwana atatusaidia kutunza hekalu lake